Sasa tukihama pia kwenye story ya Haji Manara na Zailisa, bado kuna kesi ya Nigeria, naye kuna mambo yake heka heka za harusi.
Eh, ndio, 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 ndio.
Tumepata taarifa za kwamba kuna swala la kupandikiza ili kupata mtoto kati yake na mke wake.
Mm. Ndio, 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 ndio,
Sasa sijajua Madam Maimartha, wewe unayajua yapi kwenye hili?
ndio, ndio. Habari ya Jux na mke wake tangu kitambo, tangu sherehe ya kwanza. Jux na Priscilla walipendana, walikutana airport fulani hivi, maeneo fulani hivi. Walipendana, wakaelewana bila kushurutishwa na mtu yoyote na kuamua kwamba wapandikize ujauzito.
Sasa
Yaani kwamba vinatolewa vyombo kwa Jux vinawekwa kwa Priscilla. Jambo ambalo sio la kushtusha. Waliridhia na jambo hilo limefanyika na Priscilla ameconceive na tangu sherehe ya kwanza Priscilla alikuwa mjamzito.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hivi ambavyo wanaendelea mwendelezo, bado Priscilla ni mjamzito.
Sasa.
Na naomba kwa nafasi hii jamani, tumtakie kila laheri Jux na Priscilla kwenye kutarajia mtoto wao.
Sasa.
Watu wamezungumza mengi pia kwenye hilo, wengine wanasema inakuwaje wapandikize, kwa maana Jux hana uwezo wa kufanya chochote kitu, na ndio maana hata kwa Vanessa ilishindikana.
Sasa. Yani kwa nini asitumie natural effort?
Wao sasa sio mimi, njia ya kawaida.
Labda alikuwa na haraka.
Okay.
Labda alikuwa na haraka. Maanake unaweza ukatafsiri pakubwa kumbe ni padogo. Labda alikuwa na haraka kwa sababu hana mahusiano ya muda mrefu sana na Priscilla. Mimi naamini labda alikuwa na haraka.
Sasa.
Lakini vyombo, narudia tena, vyombo vimetoka kwa mdogo wangu Jux, vimepelekwa kwa Priscilla.
Jux. Sasa.
So all the best kwao.
Hawa ambao wanaosema anamaliza sana fedha watakuwa wanamuonea wivu labda.
Kwa kipindi hiki cha harusi anamaliza fedha, japo kipindi hicho hichi tukumbuke kwamba mchango kuelekea harusi ya Jux milioni 5. Kwa hiyo atakuwa anamaliza, lakini kuna pesa atakuwa anaingiza. Kwa hiyo milioni 5, milioni 5.
Juma akasema milioni 10 pamoja na nauli.
Take it from me.
Ila Juma mnafiki.
Usimwambie hivyo mwenzio.
Mnafiki. Ni kakaangu lakini nimemwambia ukweli.
Usimwambie hivyo mwenzio.
Tuambia milioni 10 nimefukuzwa, lakini silikuwa naenda kwa kupelekwa na mtu, nilikuwa naenda kwa kutumia pesa yangu mwenyewe, na nauli ni milioni 10 kutoka hapa mpaka Nigeria, na pia vitu vingine na michango na kila kitu.
Labda wanaume wana kima chao na wanawake wana kima chao, lakini mimi ninavyojua kutoka kwenye group la sherehe ni milioni 5,
Okay. Hapo sawa.
Sasa.
na hiyo milioni 5 wamegawanya kwenye package tofauti tofauti.
Okay.
Kwenye hiyo milioni 5 mtakwenda, mtarudi, malazi, na kuna mtu maalum wa makeup atakuja kuwapaka makeup hapo mtakapofikia.
Okay. Sasa.
Kwa hiyo kwenye mgawanyo wa milioni 5 unakwenda hivyo. Yes.
Zailisa aliposti alisema ataenda siku kadhaa kabla ya jana kuposti jambo lake. Kwa hii heka heka sasa huo mshiko atakuwa nao kweli kuchangia kwenda huko?
Anaweza akaenda, yuko na Ana Collection. Ana Collection sio mtu mdogo rafiki yangu yule, mtu smart sana.
Sio mchezo mchezo.
Huwezi jua, anaweza akaenda. Lakini kuna jambo naweza nikamuasa Zailisa kuhusiana na mahusiano. Kwa mahusiano kwa sasa Zailisa angetulia kidogo.
Okay.
Anaonekana sio mwanamke ambaye mtulivu kwenye ndoa. Unajua kuwa mwanamke kwanza lazima uwe mstahimilivu, uende level na mtu ambaye upo naye. Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Damai, tumezungumza mengi bana, lakini leo sisi hatukuachi bana. Ndugu yetu Harmonize amefanya interview juzi akazungumza mengi sana, lakini moja ya jambo kubwa alilolizungumza ni maisha yake na Kajala, na akasema kwamba endapo Kajala ataolewa na hata kama hataolewa, lakini atakuja kufanya kitu kikubwa tena kwenye maisha ya Kajala.
Ndio. Ndio. Kajala.
Bado analihitaji penzi Harmonize.
Wale watu wawili sio mchezo. Nyota inawaka.
Sahihi.
Tanzania inasimama. Hapa Kajala, hapa Harmonize. Anarudi upya kabisa Harmonize.
Na nadhani hilo Harmonize amelielewa, amelipokea na yupo tayari kwa ajili ya hilo. Na ndio maana amekuwa akichombeza chombeza. Lakini sasa wakati anachombeza chombeza anatakiwa akumbuke kwamba Paula yuko pale. Paula yuko pale, anamzuia kabisa mama yake mambo hayo. Na tuliona kwa vitendo, tukaona kwa ushahidi kabisa. Kwa hiyo hilo lazima alijue Harmonize.
Kigingi Paula.
Watu walitegemea lile kumbatio, baada ya pale mambo mengi yangeendelea.
Hata mimi nilitarajia hivyo, lakini hakuna kilichoendelea. Imagine, hakuna kilichoendelea. Na hata kama basi ni zaidi ya salamu na mengineo mengineo hivyo, hakuna kilichoendelea. Unajua mimi nina watoto. Kuna vitu ambavyo naweza nikakatazwa na watu baki nikasikia, lakini nikapuuzia. Akiniambia mwanangu, nakuwa msikivu zaidi. Kwa hiyo ninarudia tena, Harmonize anatakiwa ajue kabisa kwamba yupo Paula anayemzuia mama yake kuwa na mahusiano ya karibu naye. Na unaweza ukasema sio vizuri, lakini Paula ana siri kubwa. Wewe ukisikia historia kwa nini Paula anafanya hivyo, wewe unaambiwa mtu wa kwanza kumfahamu Harmonize na kumweka karibu alikuwa ni Paula. Kwa hiyo Kajala kajuana na Harmonize, akimkuta Harmonize yuko na Paula.
Sasa.
Sasa naomba niishie hapo. Wenye D3
Tayari, tayari.
Wataelewa.
inshallah.
Kuna swala la ndoa bwana Paula na marioo.
Marioo, mambo ya kubadilisha dini.
Waoane tu kwa kweli, mimi nawapenda sana watoto wangu wale. Omari na Paula nawapenda sana.
Limefika wapi kwa jinsi unavyoona?
Mipango ipo, mikakati ipo, lakini mwisho wa siku lazima taratibu zifanyike. Kwa hiyo naamini marioo yuko kwenye michakato ya kujua aanzie wapi, aishie wapi. Na mimi namuomba marioo, fanya sasa, usisubiri sana baadaye. Fanya sasa. Unajua Paula amezaa lakini bado binti mrembo sana. Hajaharibika tumboni, ni kifuani, yani bado kitoto changu kiko vizuri. Kwa hiyo lolote lisije likatokea. Lolote lisije likatokea. Kuja matajiri wapo hapa.
Watu wanachelewa kupandia dau.
Umenielewa. Kwa hiyo fanya hima, fanya hima, fanya hima marioo.
Sasa basi mathala kumalizia bwana, chochote kama nasaha ya haya yanayoendelea.
Sawa.
Tuwe na nidhamu, tuheshimiane, mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa, na ifike mahali jamani, mtuheshimu pia na sisi wanahabari. Matusi, matusi, vihoja, vioja, jamani visiwepo. Wenzenu sisi tupo kazini.
Mganga wa Dulla Makabila sio tapeli.
Mganga Dulla Makabila sio tapeli. Na nakwenda kuonana na Dulla Makabila jamani, inshallah. Very soon nitawaambia nini ambacho tumepanga na mdogo wangu Dulla Makabila.
Bwana bwana.
Yeah, sawa.
Lazima tuzungumze.
Mwisho wa siku barua ya Haji ulikuwa unaiona kwenye mitandao tu, lakini wewe pia tulikusikia bwana ukitaka nawe fidia zako.
Ndio.
Vipi utaendelea? Kwa sababu ushahidi umetolewa na moja ya sosi.
Jambo langu mimi bado lipo kwenye taratibu, haswa jeshi la polisi. Mara kadhaa amekuwa akipigiwa, anapokea, anaomba udhuru, anapokea, lakini hivi, ila mimi napenda kufuata taratibu, lakini napenda niwakumbushe kwamba yeye kaka Haji ndo alinilazimisha mimi kufanya hivyo. Yaani niliona kwa nini yeye anafanya hivi ilhali yeye ndo kanikosea mimi pakubwa. Embe ngoja basi na mimi nipige hatua moja hii.
Sasa.
Lakini mwisho wa siku lazima tuweke ujamaa. Lazima nimuheshimu na yeye aniheshimu, na kuna vitendo ambavyo ananifanyia naona kabisa anajutia. Sasa kwa umri wangu sio lazima niambiwe samahani.
Sasa.
Kuna vitendo nitaona tu, nitaona hapa kweli. Kwa hiyo jamii nzuri ni jamii yenye amani na upendo.
Yeah. Mimi nimalize hapa la mwisho la amani.
Ndio.
Umesema leo una kikao na Dulla Makabila bwana. Endapo atakueleza kwamba yuko tayari kufunga ndoa na Zailisa, Utakubaliana na wazo lake?
Hapana, sitakubaliana na wazo lake. Mfano Dula niambie, sasa hivi nataka nimuoe Zailisa. Atanisamehe, sitakubaliana na wazo lake kwa sababu kwanza Zailisa anaonekana ni mwanamke ambaye hatulii. Alianza kuolewa, ikawa bahati mbaya, si msimangi, ndo hali halisi. Kaolewa tena kwa kakaaji, tunamuona kabisa yeye ndo kavunja ndoa yake kwa mikono miwili. Kwa hiyo kurudi kwa Dula, labda kama Dula anataka aboreshe muziki wake, nitamsupport. Lakini kama anataka kujenga familia, nitamwambia tafadhali mwache tu dada wa watu akavae nguo za Ana Collection apige picha.
Tuambie tafadhali.
Shukrani sana wewe.
Karibuni sana wadogo zangu, karibu.